Karibu kwenye movies za Make TV, sauti ya Make mchana hii. Namba yangu ni hiyo hapo, save tu kisha nitumie ujumbe wa WhatsApp nikuunge kwenye group letu bure kabisa. Tuliishia hapa baada ya Miwa kumpiga tukio jamaa Tulo. Hapa sasa hataki hata kuonana naye, na hapa Tulo yupo na mwanae Bayo. Wanaulizana kwamba imekuwaje, mbona huyu mwanamke alionyesha kila nia na kwamba anakupenda, kwa nini sasa imekuwa ghafla amekuja kugeuka dakika za mwishoni kabisa? Kweli noma hii. Huku Miwa yupo hospitali anawaza sana jambo alilotaka kufanya na kushindwa kufanya maamuzi. Anakuja dokta ambaye alikuwa anampenda sana na alimpanga ili amsaidie ile kazi. Dokta anampa lawama pale Miwa kwamba kila jambo ambalo unapanga hakikisha umedhamiria, haiwezekani tunajiandaa kufanya jambo kisha unaacha. Mimi nimejitolea kwa ajili yako lakini unaniangusha Miwa. Huu mwamba alikuwa anampenda pia bibie Miwa hapa. Ndio hao sasa, mambo kwa ushahidi kabisa. Jioni hii Miwa amerejea kwake kutoka kazini. Anafika hapo anakutana na Tulo yupo ndani kwake. We, kiliwaka sana pale. Nani amekuruhusu uingie kwangu we mjinga? Nimekataza na sitaki kukuona. Na kama Chendo amekufungulia mlango basi sitaki kumuona naye humu. Tulo anasema huyo Che mwenyewe hayupo. Nimeruka tu ukuta mpaka kuingia humu ndani. Na yote ni kwa sababu yako. Nataka kujua kwa nini hutaki kuongea na mimi na kitu gani kilitokea kule hospitali. Hebu niambie Miwa. Jamaa alilazimisha sana aambiwe sababu ni nini ya kufanya hivyo. Miwa anasema nina jambo kuhusu mama yako alichomfanyia kaka yangu. He, Tulo anasema mamangu unamfahamu wewe? Mbona unaongea vitu ambavyo havieleweki? Miwa anasema hii figo sio ya kwako hii. Watu mliotenda dhambi mnasahau sana eh. Tulo anashangaa, kwani we ni nani? Hebu niambie. Niambie nijue. Basi Miwa anampa simulizi hapa kwamba mamake na Tulo alienda kijijini kwao na akaomba kwenda kumsomesha kaka yake. Na Miwa ambaye ndiyo huyo dogo sasa, baadaye alipoenda naye mjini mwanae Tulo sasa akawa na tatizo la figo. Kwa hiyo mama yake na mwamba Tulo akaona mdogo wake Miwa atolewe figo kwa sababu familia yao ilikuwa ni maskini, na baada ya hapo hakuwaambia hata mama yake Miwa kwamba amemtoa mtoto wake figo. Kaka yake Miwa hakuchukua muda akaja kufariki. Kwa hiyo kisa cha kifo cha kaka yake akaja kusimuliwa na akasema lazima aje alipize kisasi kwa mtoto wa huyo mama ambaye ndiyo huyu sasa Tulo. Aisee, mwamba Tulo alivurugwa sana. Kwa hiyo kumbe Miwa alitaka kumtoa hiyo figo ili kulipa kisasi. Du, kweli hii ni kazi sasa. Tulo aliona ile sio sehemu salama kabisa, ikabidi aondoke kwanza, wakashauriane na ndugu yake nini cha kufanya. Tulo ndio huyo. Bayo anauliza vipi huko, amesemaje Miwa? Niambie, kuna mambo yameenda vibaya huko, mbona usemi? Du, Tulo hana hata nguvu za kusimama. Kile alichoambiwa hata hakuamini kabisa. Basi ilibidi akae pale aanze kusimulia na kumwambia kwamba tatizo langu lile la figo, basi yule dogo ambaye alinisaidia ni mama alimchukua kijijini na pia alikuwa ni kaka yake na huyu Miwa sasa. Na baadaye aliiba figo yake bila hata utayari wa ndugu yao na hata dogo hakuwa tayari. Ndicho baadaye kikawa kifo cha huyo dogo ambaye ni kaka yake Miwa huko kijijini. Aisee, Tulo alijutia kwa nini mama yake alifanya maamuzi kama yale. Hii noma sana. Baada ya pale Miwa bado moyo wake uliendelea kuwa na majonzi, akawa mtu wa kuishi kwa kunywa vilevi tu kwa sababu ya kumbukumbu mbaya akilini mwake. Anakumbuka maisha ya upendo kati yake na kaka yake, na leo anakuja kuona mtu mwingine anaishi maisha mazuri wakati ndugu yake alifariki kwa sababu yake. Hapa Miwa anamuuliza, uliachaje sasa mpaka wakachukua figo yako? Si ungekimbia kaka? Kaka yake anasema nilikuwa nimelala, basi wakanichoma sindano, sikujua hata saa ngapi wamefanya hayo. Ndo hapa nilipo na figo moja na sijisikii vizuri. Du, Che anarudi hapa ndani, anakutana na Miwa anaendelea na pombe tu hapa. Anauliza Miwa, mbona ulikuwa umeshaacha kunywa pombe? Kwa nini sasa unaendelea tena? Basi ilibidi ampe story tena. Aisee, ni kama anamkumbusha majonzi yote aliyopitia bibie. Lakini Che anauliza, ulijuaje kama Tulo ndo alichukua figo ya kaka yako na wewe ulikuwa mbona mdogo? Basi anasimulia kwamba alikuja mtu kazini anasambaza vipeperushi vya semina ya wiki ya sheria. Baada ya kuangalia jina la huyo wakili aliyekuwa anatoa semina, ndipo kwenye peji yake akakutana na picha ameposti mama yake. Sasa huyo mama anamkumbuka kwani ndiye alienda kijijini kumchukua kaka yake wakati Miwa akiwa mdogo. Kuanzia hapo akasema atamtafuta Tulo ili alipe kisasi. Ndipo dokta alimkuta analia, na hapo akasema atamsaidia mpango wa kulipiza kisasi na kumtoa figo mwamba yule Tulo. Na hapo ndo mpango wao ukaanza sasa. Ndivyo hivyo sasa kisa anakisimulia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hata mpango wa Zawadi ule ilikuwa ni sehemu ya mitego yake tu kwa ajili ya kumwangamiza Tulo kwenye mfumo wake. Siku kadhaa zilipita. Tulo alikuwa mtu wa kujifungia ndani. Ndugu yake Bayo ana wasiwasi kama mtu yupo hai kweli au amefariki. Anagonga mlango, jamaa afungue. Baadaye akaona ngoja tu afungue. Bayo anamwambia huwezi kupona kwa kujifungia ndani ndugu yangu. Yale mambo yametokea, lakini maisha mengine lazima yaendelee. Tulo anasema maisha yangu yameharibika, kama Miwa hatonisamee maana yake mambo yangu hayawezi kukaa sawa kamwe. Hivyo fanya namna nipate msamaha tu wa Miwa.
Basi Bayo ndo huyo akaona isiwe tabu, akachukua simu akampigia bibie Miwa. Miwa huku anaona namba ngeni inamtafuta, anapokea pale, anasikia mtu anamuomba msamaha. Saa ngapi asikate ile simu? Basi simu ikiita tu pale inakatwa. Miwa hataki kusikia chochote kuhusu Bayo na Turo. Bayo aliendelea kupiga, ndipo Miwa akakubali kumsikiliza, lakini akasema nakupa dakika moja tu. Pale Bayo alipiga siasa za miaka yote kwamba hata kama ni kisasi, upo tayari kumpoteza mtu kwa sababu ya kosa ambalo mtu mwingine alifanya. Hebu msaidie, huyu ni mwanasheria, anasaidia jamii, tutampoteza huyu. Bana, mambo si mambo sasa huko. Turo saa ngapi asijaribu kujiondoa tu hapa. Tayari moyo wake umepoteza matumaini ya kuishi. Huku Miwa anapigiwa simu kwamba kuna mgonjwa anataka kujiua. Miwa anawahi hospitali, anamkuta Bayo hapa, anauliza kumbe ndo nyie? Nesi anakuja pia anasema mgonjwa anahitaji matibabu haraka. Miwa anasema hapana, kwa kweli hatuwezi kumtibia hapa, tumwandikie tu rufaa aende hospitali nyingine. Bayo anasema nini hiki? Yaani mtu anahitaji msaada alafu mnasema atolewe hapa? Ah, hii sio sawa kweli. Miwa hataki hata jamaa apone, anamwandikia rufaa apelekwe hospitali nyingine, lakini kila akiandika hapa anakosea, anachana. Kule pia ni hatari, wakimwacha bila msaada anaweza pata matatizo zaidi na kupoteza uhai. Akakumbuka namna ambavyo Turo alimuonyesha upendo, moyo wa huruma unamjaa, anasema kweli huyu ni mwache afe au tu nikamsaidie? Bahati nzuri nesi anakuja huyo, anasema dokta, tafadhali na kuomba kwa jina la Mungu msaidie huyu kaka, huyu kaka ni kaka mwema. Tukimwacha hapa atafariki. Miwa anasema kwani unamjua? Anasema ndio, huyu namjua, ni wakili, alinisaidia kesi yangu nilibaa, kwani ni bure, hajawahi kunidai hata pesa. Du, akasema basi twende hebu haraka. Bayo anakuja kuamshwa hapa, anasema kila kitu kipo sawa, wewe unaweza kwenda nyumbani kwanza. Nesi naye kaja hapa, anamshukuru sana, kwani anamkubali Turo, alimsaidia kesi yake, alikuwa hana hera kabisa. Ndio huyu Miwa anakuja kumsimulia Che kwamba nimeamua kumsaidia Turo, sitaki tena kulipa kisasi. Che anasema ujue yule si mtu mbaya na wala yeye hana kosa lolote, please msamehe tu msonge mbele. Basi Miwa akasema nimemsamehe mpaka sasa. Furaha imerejea sasa ndani ya nyumba humu. Turo ndio huyo anashtuka hapo. Bayo anashukuru sana kuona ndugu yake anaongea tena. Turo anauliza kwa nini umenileta hospitali hii na unajua kabisa kuna mtu ananichukia? Bayo anasema hii ndio hospitali ilikuwa karibu, lakini huyo mtu ambaye unasema nakuchukia ndo ameokoa maisha yako. Basi hapa wananchi wengi walikuja kumuona wakili Turo, na hii inaonyesha jinsi gani alikuwa mtu wa kuisaidia jamii. Miwa anashangazwa sana na mambo makubwa ambayo ameyafanya Turo kwenye jamii. Mwisho bana, Miwa akaamua kuonyesha upendo zaidi na kumsamehe. Basi aliandaa chumba maalum hapa hospitali ambacho kikawekwa deko hizo kama ambavyo unaona ni noma sana, na pale ndipo ikawa sehemu sahihi ya kutengeneza upatanisho baina ya wawili hawa. Upendo hushinda kila kitu bana, kila mtu ameamua kuwa bora kwa mwenzake aisee, na huo ndo unakuwa mwisho mzuri wa wapenzi hawa wawili, Miwa pamoja na Turo. Mimi ni Meki Mchane na hii ni Make TV. Subscribe channel yetu, lakini pia njoo WhatsApp kwa namba 0789 102 915. Asante.